Pia sisi kama TANAPA, kama uhifadhi, lakini kama pia wizara, tuna salamu yetu, tunasema tumerithishwa, tuwarithishe. Huo ndo wajibu mkubwa kama ndugu yangu Msigwa alivyosema, kwa niaba ya Watanzania tunafanya hii kazi ambayo tumerithishwa ili tuwarithisha na wengine. Kama alivyosema Mkurugenzi Msigwa, kwa jina naitwa Kamishna wa Uhifadhi William Mwakilema kutoka TANAPA, na hapa nitapenda kuzungumzia masuala ambayo yanahusu TANAPA. Lakini pia kwa utangulizi, tupende kujielimisha na kujua taasisi gani inafanya nini. Kwa hiyo kama Wizara ya Maliasili zipo taasisi nyingi chini yake, lakini taasisi nne ndio zimejikita kwenye masuala haya ya uhifadhi. Zingine ziko kwenye mafunzo, lakini taasisi nne, mojawapo ni Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA. Kuna taasisi nyingine ambayo inaitwa Mamlaka ya Hifadhi za Ngorongoro. Kuna taasisi nyingine inaitwa Tanzania Wildlife Authority TAWA. Lakini taasisi nyingine ya nne ambayo tunaunda ili jeshi la uhifadhi ni mamlaka ya misitu, inaitwa Tanzania Forest Services. Sisi sote ndo tunaunda jeshi la uhifadhi ili kusimama kwa niaba ya Watanzania wengine kulinda hizi rasilimali ambazo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Magari yetu mnapoyaona, ili kuweza kutotofautisha, ukiona gari limeandikwa JU01, hayo magari yako chini ya mamlaka ya Ngorongoro. Ukiona gari limeandikwa JU02, hiyo gari iko chini ya usimamizi wa Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA. Ukiona gari ina registration za JU03, hizo ziko chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Wanyamapori Tanzania TAWA. Lakini pia ukiona gari yenye registration yenye usajili wa JU04 iko chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Misitu Tanzania au Tanzania Forest Services TFS. Sisi wote tunafanya kazi pamoja, lakini inatokea wakati mwingine kuchanganya shughuli zinazofanywa na taasisi hizi. Labda kwa ufupi, kabla sijajikita sasa kurudi kwa TANAPA, utofauti wake, labda kihistoria kidogo, Hifadhi za Taifa Tanzania uanzishwaji wake ulianza mwaka 1951, na hifadhi ya kwanza kutangazwa kuwa hifadhi za taifa ilikuwa ni hifadhi ya taifa ya Serengeti. Sasa kwa sheria za hifadhi za taifa, ndani ya eneo lililotengwa kuwa hifadhi ya taifa hakutakiwi matumizi mengine ya kibinadamu mbali na shughuli zilizoainishwa kisheria, kiwemo kama ni makazi ni sisi watumishi, lakini pia na shughuli za utalii zilizoidhinishwa. Kwa hiyo hakuna matumizi ya moja kwa moja, kiwemo kilimo, kuingiza mifugo au kuwinda wanyama kinyume cha sheria. Hiyo yote imekatazwa chini ya sheria ya hifadhi ya taifa ya Tanzania. Satokea mwaka 1951 mpaka 59 mle ndani Serengeti kulikuwa na baadhi ya watu walikuwa wanaishi humo. Sasa kama hizo kuishi mle ndani pamoja na kilimo na mifugo kulikuwa ni katazo kisheria, ilibidi sasa ichukue muda kama miaka 8 hivi. Je, hizo shughuli zingine zinaenda wapi? Kwa hiyo ndipo ikazaliwa Mamlaka ya Hifadhi za Ngorongoro, ambako baadhi ya wananchi ambao walikuwa wanaishi kule Serengeti ilibidi wasogezwe kule ndani ya mamlaka ya eneo lililotengwa kwa Ngorongoro. So ile Ngorongoro ya sasa, hapo awali 51 ilikuwa ni sehemu ya hifadhi ya taifa ya Serengeti. Kwa hiyo mwaka 59 ndipo hifadhi ya kwanza ya taifa ilitangazwa, hifadhi ya taifa ya Serengeti, na mamlaka ya Ngorongoro pia ilitangazwa.
Kwa hiyo tofauti wa Ngorongoro na hifadhi za taifa, wakati huo hifadhi ya Serengeti, ni kwamba ndani ya mamlaka ya Ngorongoro ilizungumzwa hicho kipindi, mkurugenzi Msigwa alisimamia, naibu kamishna Timbuka alizungumzia hilo kwa ufafanuzi zaidi. Lakini ni kwamba wananchi, baadhi ya wananchi, si makabila yote, wapo Wadatoga au na Wamasai ndio kisheria waliruhusiwa kuishi kwenye eneo hilo pamoja na mifugo, lakini kilimo kilikuwa kimekatazwa ambapo ni mpaka sasa hivi, na maendelezo mengine, lakini pia nao wanafanya shughuli za uhifadhi na utalii. Sasa kingine ambacho pia watu wakisema tu mbuga au hifadhi, kwa hiyo yote ile wanachanganya tu, lakini TAWA nao mamlaka, shughuli zao za kiuhifadhi ni kwamba wanafanya shughuli za kiuhifadhi, wanafanya na shughuli za utalii. Katazo lipo la kutokuingiza mifugo, watu kujenga ndani ya maeneo hayo ambayo yanasimamiwa na TAWA, lakini ndiko kwenye maeneo hayo serikali imepanga shughuli za matumizi, zile zinaitwa vitalu vya uwindaji. Kwa kwenye maeneo yanayosimamiwa na TAWA, uwindaji wa kitalii na maeneo mengine uwindaji wa wananchi wa kawaida kumeruhusiwa kisheria. Kwa hiyo ndio tofauti hiyo. Lakini uhifadhi huko pale, uwindaji wa bila kufuata kupata kibali hauruhusiwi, watu kuishi kwenye maeneo hayo hairuhusiwi, watu kuingiza mifugo hakuruhusiwi, sawa sawa na TANAPA, sawa sawa na Ngorongoro pia. Kule Ngorongoro wale wenyeji tu ndio waliruhusiwa kisheria. Lakini taasisi nyingine ya nne ni mamlaka ya uhifadhi wa misitu, Tanzania Forest Services. Nao misitu yote ambayo inasimamiwa kisheria chini ya mamlaka hiyo pia wanafanya shughuli hizo, ambao sasa wao wana pia shughuli za misitu ya asili, zile inaitwa nature reserves, ikiwemo kwa mfano Amani au Mlima Rungwe, Mlima Hanang na baadhi ya maeneo mengine. Lakini pia wana misitu ya kupandwa kama kule Mufindi. Kwa pia wao wanasimamia maeneo hayo kisheria. Kwa nao kama ni uvunaji lazima uwe na kibali kwenye maeneo yaliyoruhusiwa kisheria. Lakini mtu akienda kuvuna bila kufuata taratibu za kwao pia ni katazo. Huo ndo wajibu wetu. Kama alivyosema mkurugenzi Msigwa, tuna wajibu mkubwa tuliopewa na serikali ya Tanzania kwa niaba ya Watanzania wengine kusimamia zaidi ya 32% ya maeneo hayo ili kuhakikisha kwamba kama kauli mbiu yetu inavyotuelekeza tumerithishwa ili tuwarithishe na wengine. Basi kama nilivyotangulia kihistoria, hifadhi za taifa ya Tanzania zilianzishwa 1959 kupitia sheria za hifadhi za taifa, wakati huo ikiwa ni Ordinance 412, na kwa sasa ni National Parks Act sura 282 ambayo imefanyiwa marekebisho 2002. Kwa sasa tuna hifadhi 21. Hapo nyuma kidogo tu tulikuwa na hifadhi 22 ambazo zimetawanyika sehemu zote Tanzania, na tunasimamia eneo lenye ukubwa takriban 100,000. Ni eneo kubwa sana ambalo tunalisimamia kwa niaba ya Watanzania wengine. Lakini pia kama ambavyo mnaweza mkafahamu, TANAPA pamoja na maeneo mengine haya tunasimamia maeneo haya kwa niaba ya Watanzania. Kwanza, wajibu wa kwanza ni uhifadhi. Lakini pia wajibu wa pili ni kutekeleza pia jukumu ambalo ni la utalii ili kuweza kuingizia serikali yetu kipato. Kama mnavyofahamu, fedha nyingi za kigeni zinazoingia nchini, sehemu mojawapo ambako fedha nyingi zinapatikana ni kupitia utalii. Na hili ni kwa makusudi kabisa nitalizungumzia hapo mbele kama program ya mkuu wetu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyofanya program ya ile The Royal Tour, imeleta mvuto mkubwa sana kwa utalii, kwa Watanzania, watalii kutoka ndani, lakini pia na watalii kutoka nje ya nchi. Hifadhi za Taifa Tanzania kwa mfumo ambao tunasimamia sasa hivi, kwa mfumo wa kijeshi, hifadhi hizi zimetawanyika maeneo mbalimbali nchini. Tuna kanda nne. Kanda ya mashariki tuna hifadhi nne. Hifadhi ya Nyerere ambayo ndio hifadhi kubwa kuliko zote Tanzania.
zaidi ya kilomita za mraba 30,000. Lakini pia tuna hifadhi ya Mikumi, tuna hifadhi ya Udzungwa na tuna hifadhi ya Saadani. Kanda magharibi ndo kanda kubwa, ina hifadhi 9. Hapo awali kabla ya hifadhi ya Kigosi kupelekwa kwenda kusimamia chini ya mamlaka ya TFS, tulikuwa na hifadhi 10, lakini sasa hivi tuna hifadhi 9. Hifadhi hizo ni hifadhi ya Serengeti, hifadhi ya kisiwa cha Sanane, hifadhi ya Rubondo, hifadhi ya Ibanda-Kyerwa, hifadhi ya Rumanyika Karagwe, hifadhi ya Burigi-Chato, hifadhi ya Ugala, hifadhi ya Mahale, hifadhi ya Gombe na hifadhi ya Katavi. No, hifadhi ya Katavi iko kusini na hifadhi ya Mahale ndio zinafikia hizo hifadhi 9. Lakini upande wa hifadhi za kusini kuna hifadhi 3. Hifadhi ambayo ni ya pili kwa ukubwa Tanzania, hifadhi ya Ruaha, hifadhi ya Kitulo na hifadhi ya Katavi. Lakini pia na kanda nyingine ni kanda ya kaskazini. Kanda ya kaskazini na hifadhi 5, tukianza na hifadhi ya Tarangire, hifadhi ya Ziwa Manyara, hifadhi ya Arusha na hifadhi ya Mkomazi. Kwa hiyo ukizijumuisha hifadhi zote hizi ndizo ziko chini ya usimamizi wa Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, ambayo inafikia asilimia zaidi ya 10 za ukubwa wa nchi yetu, ambayo ina ukubwa zaidi ya takribani 950,000. Kwa hiyo sisi tunasimamia eneo la asilimia 11. Ni eneo kubwa, ni wajibu mkubwa wa nchi kusimamia rasilimali, kwanza kuhakikisha kwamba ziko salama, lakini pia kuendeleza utalii pamoja na kwa ujumla kiusalama wa nchi. Dhamana kubwa ni kusimamia na kuendeleza maeneo haya yaliyotambuliwa kuwa hifadhi za taifa kwa kuchukua hatua za kutumia njia za kiuhifadhi ili kuendeleza urithi huu wa taifa. Na urithi huu ukijumuisha mali asili na amali za kitamaduni zinazoshikika na zisizoshikika, ikiwa ni pamoja na mimea na wanyama, makazi ya wanyamapori, taratibu za kiasili, ubora wa mapori hayo na mambo mengine yote yaliyomo. Kwa hiyo mwelekeo wetu sisi kama TANAPA sasa, katika mwelekeo wetu kwa mwaka wa 2023 na 2024, katika mwaka wa fedha huo shirika linatarajia kukusanya mapato ya takriban bilioni 343.8 kutoka vyanzo mbalimbali vya utalii na wageni tunaowapokea. Kwa haya ni matarajio. Mwaka uliopita wa fedha wa 2022 2023 ambao tumeufunga mwezi uliopita Juni tarehe 30, makadirio ya mapato ilikuwa bilioni 300. Lakini kutokana na juhudi kubwa ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya kuitangaza nchi ndani na nje ya nchi, na baada pia janga la uviko kupungua makali yake, tuliweza kukusanya fedha na kuingizia mapato ya nchi mapato bilioni 337. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana ambayo imefanyika na ambayo ni kiasi kikubwa sana cha fedha kilichoweza kukusanywa na shirika hili tokea tumeanzisha, hatujawahi kufikia mapato ya namna hii.